Nimeshukuru sana Mr. Speaker kwa siku ya leo. Kwanza Mr. Speaker, mimi nitaenda nje kwa mada kidogo. Nataka kuongea about hizi vitu niliona kwa hii bunge jana. Mr. Speaker, kwa hii bunge yetu nimepata hii bunge ni jina kubwa, lakini si kwa ubaya. Hii bunge tukienda hivi hakuna vile Sakaja Kamau anasema kweli hakupata kitu. Kamau ndiye mtu ya kwanza hapa Jacaranda kutoka kwa gazeti. Kamau alikuwa kwa Standard. Kamau akilia haki yake alienda huko kwa State House, tulikuwa na yeye. Wengine wanasema tulienda kufanya nini? Kwani hujui ile ni nyumba ya public, watu wanaenda hapo. Security ndiyo imewekwa tu hapo, lakini ile ni nyumba yetu. Kama si ni nyumba ya mtu, mbona Uhuru hakuenda na hiyo nyumba? Mbona Uhuru akaenda na hiyo nyumba? Na mbona Kibaki hakuenda na hiyo nyumba kama ni yake? Aliacha tu pale.
Wuo aol.
Kamau analia haki yake, analia nduthi. Watu wanampigia simu, wanasema ati Kamau akiproceed hivyo hati atauawa. This time round uue Kamau, ufanye kufanyie Kamau nini? Wamrape Kamau bado ni one term. Hakuna kitu kingine. Hawezi danganya mtu mpaka mtu akunywi pombe anadanganya. Kamau havuti sigara, akunywi pombe. Bado wanasema unamdanganya. Wewe mwenyewe kama ulibaki hapa, hauna connection, wewe baki hapa. Ngoja gunia, tukipata utapewa.
Hey.
Sababu gani mimi nasema hivyo? Wana wako tu na kelele mingi. Jana magunzu walikuja hapa ndugu yangu, magunzu. Pikipiki zilikuwa hapa mingi sana. Sijaona hata mtu wa Jacaranda moja hata na kitu. Na bado wanasema 10 bila break. Wale watu wa 10 bila break, mbona wako kwa mlia kwa nduthi moja hapa? Waseme kama ni mbaya ni mbaya, na wapige nduru watu wa kijiji wakuje hapa. Walinyamaza wakasema watu waongee. Hakuna kitu umepewa. Bado wanasema Ruto ni sawa tu. Hata mkokoteni hakuna hapa, bado Ruto ni sawa tu. Ndugu yangu, hata kama unafuata mtu Raila unafuata ameshiba, baba yeye ameshiba. Yeye hata sasa akimwambia Ruto nataka 1 million utapewa, lakini wewe mwenyewe kama mkokoteni unanyimwa, kama wao akisema bado unampiga, unatakaje? Na ingia kwa mambo ya development. Ndugu yangu, hakuna mtu anaweza leta kitu apati profit. Hakuna mtu anaweza leta kitu apati profit. Unasema Raila alileta hiyo katiba mpya. Raila ndiye anapata profit kuliko kila mtu hapo kwa hiyo kitu.
Kabisa.
Because magavanas wanalipa pesa kwa chama yake. Ukweli ama si ukweli?
Sangwenya.
Raila tuseme tu ODM iko na governors ngapi hapa Kenya? MCAs ni ngapi hapa Kenya? MP ni ngapi hapa Kenya? Women rep ni wangapi hapa Kenya? Senators ni wangapi hapa Kenya? Unataka kusema hizo senators hakuna kitu atapata? Alikaa tu chini akasema Wakenya ni mapala, wacha nilete hii kitu. Ndugu yangu, hata ukianza biashara ya watu, hata biashara ya umalaya kama ileti kitu huwezi anza. Huwezi mama tu kwa kuagiza kutoka asubuhi hadi hiyo upate utoke bure. Mimi nasema hivi, hii kitu, hii definition yani imeumiza Luoland mbaya sana. Mimi wacha nilie kutoka Luoland. Kuna mtu tulipewa nitu chila yako ndugu yangu, ule ni gaidi. Na sababu gani nasema Ruto aende nyumbani? Leo hii wamepiga security za Ruto, wamepiga mita. Kwa hiyo mkutano alikuwa naye Luoland. Alafu Jaluo bwana anakuja hapa, hadi Ruto kumbe bila break. Bwana Ruto utabaki kumbe break kwa kaunti ngapi? Luoland ngapi? Kama unajua mtu wewe ni mtu wa Homa Bay, pea Ruto kura yako. Mpe kabisa. Umpe kabisa. Demie. Wanasemanga songa si Jaluo. Au acho kidhuluo ni demi Ruto kuchi. Indi demi Ruto kuchi demie. Ende umpigie. Wale watu Ruto hata chukui Gladys Wanga running mate. Ndugu yangu anaenda nyumbani. Jua hapo. Hauna numbers. Numbers watoa wapi? Kama Kiambu peke yake iko na 1 million, imebeba share ya Kisumu na kadhalika zote.
Hiyo Masai tajasa.
Kwani Masai ni wangapi hapa? Masai ataacha ng'ombe zake aende apige kura. Ataacha ng'ombe zake. Kama saa hii Masai ukipata area wako ni hot and dry climate. Na huwezi fikiria apige mtu ako sawa kura, bado anaona tu ati 10 bila break. Sasa Masai wa Nairobi kama huyu anaweza judge kwa wale Masai? Nikimalizia nasema hivi, wewe uko na wivu au kuenda hata mbinguni, usi watu wote wataenda, kuna wengine watabaki. Kama una nyota ya kwenda State House, weka hapo, kuna nyota ya Jacaranda. Hakuzaliwa na nyota ya kwenda huko. Wewe ulizaliwa na nyota ya kubaki, utabaki mpaka second coming ya Messiah, bado utabaki tu. Utabaki. Na mimi nasema hivi tena, Ruto akisema watu wanaenda Jasuba, this time round tunaenda kukula, tukisema na wewe uendi. Hiyo ni pesa yako. Huko na kiki Ruto anaweza toa pesa yake kwa mkono apee watu. Vile anadanganya watu. Anadanganya watu na mtungi hapa tu. Mimi nashangaa na watu wetu. Wameshikana na ndugu yake. Alafu anasema hawezi enda. Ruto ataenda nyumbani na Raila Amolo Odinga mbio wengine hujawahi ona. Alafu anakuja wanasema ati this time round wameshikana. Ya mwisho, Ruto amesha kuwa na kiburi hapa sana hapa Kenya. Dawa yake alienda nje kidogo. Gachagua anarudi. Ruto alinona. Alisikia Gachagua anarudi, ameanza tena kutembea tembea. Ruto, Gachagua anarudi. Hakuna mahali utaweka kichwa yako. Hakuna mahali. Gachagua alikuwa anamwambia wewe Kasongo, one term, wewe mwizi, one term, wewe na kadhalika, one term, wewe muuaji. Ake Gachagua anarudi. Gachagua anarudi, hata wale wa mtandao watapata viewers. Wewe uliza watu wa media kama walikuwa wanakula viewers. Gachagua anarudi, wewe mwizi, one term. Wewe muuaji, one term. Wewe mwizi kabila, one term. Ground inasema nini? One term. Wewe watu wa Jacaranda bado ni one term. Bwana, mimi kinashangaa naye. Dunia mzima hapa Kenya, mahali watu wanasema two term ni ngapi? Watu wanasemanga tu hapa two term hapa Jacaranda, hata wapigangi kura na Siaya na Homa Bay. Wewe unasema one term. Gachagua anarudi ndugu yangu. Ni kama Yesu ya Kenya anataja nini? Anarudi. Sasa akisharudi ndugu yangu, Gachagua anaingia tu hivi, tunaenda wa Mnyoro. Asiusu alama ni aje? Anaanza juu ya gari. Ile siku tutaingia juu ya gari. Nilimwambia watu, Kennedy songa songa. Ile siku tutaingia juu ya gari. Wewe nyamaza hapo, hata State House kuenda. Hauna nyota. Ona aonekane kwa kamera, aone kiasi yake. Nataka nikimalizia nasema hivi. Ndugu yangu, unaona hata soko watu wote hawezi kuwa na kichwa poa. We goon, kaa poa. Kaa poa hapo.
Songa bwana tu.
We goons, kaa poa.
President kuja ongea alafu yule amalize.
Utalia. Mr. President, kwanza leo asante sana kidogo. Tuko na president kutoka Nakuru. Mr. President, you are really welcome to Jacaranda, bunge la wananchi. Unaweza ongea na wananchi useme Nakuru iko aje so that wanaweza jua more about Nakuru. Asante sana ndugu yangu.
Brother, thank you so much. Okay. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ndiye rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Vile vile,
Bwana order.
pole, mtaniruhusu nirudie haraka haraka kwa sababu weather pia inabadilika. Mimi nasema ya kwamba
Wewe si mnyamaza hapo bwana.
kwa majina naitwa Robert Makoha Wangoho, wengi wananijua. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru na vile vile ni Member of Parliament hopeful the year 2027 katika jimbo la Nakuru Town West Constituency. Jambo langu la kwanza nita comment kuhusu devolution conference ambayo inafanyika kule Homa Bay, na nianze kwa kuambia ya kwamba ndugu zangu, hakuna vile tutasema ya kwamba tuna celebrate the 12 years of devolution na at the same time tunaona mambo ambayo yanastaajabisha. Whereas mimi nampongeza Madam Gladys Wanga kwa kujenga hiyo ofisi ya gavana, inakaa mzuri sana, lakini nimekuwa heartbroken mimi kama advocate wa haki za kibinadamu kuona kwamba kuna picha ambayo inasambaa Na ningependa wale ambao mnatoka Homa Bay mconfirm kwa public picha ya primary school ambayo inaitwa Kodida or Kodido, I don't know. Watoto wanasomea darasa ya mchanga na imejengwa na mabati na wanatumia ubao ya mbao ile ya zamani ya miaka 20 iliyopita. So mimi nasema tusidanganyane, hakuna haja tutumie resources za serikali kuhold huo mkutano, wakati huo wanaenda kuonyesha umma vile ofisi ya gavana imejengwa vizuri na shule ambayo gavana angekuwa ameshughulikia inakaa vizuri, ilete mazingira ya masomo mzuri, haikukaliki. So hilo tunasema ya kwamba sio jambo mzuri. At the same time, hii era sidhani kama mkileta advert kama ya conference ya devolution mahali kama Homa Bay, tena advert zingine mbaya zinaanza kufuata. Sasa tukiona advert kama at 50,000 condoms zimepelekwa na serikali katika kaunti ya Homa Bay, kwani hawa magavana ambao wanatoka kaunti zingine walikuwa wanaenda kufanya mambo ya ngono ama walikuwa wanaenda kuboresha mambo ya devolution? Tujifunze pale ambapo tumekosea, kesho tuweze kuimprove. So hiyo taswira ya vyombo vya habari kuleta mambo kama ya transportation ya condom at 50,000 ati inaenda Homa Bay, naona inatutia aibu sisi kama Wakenya ambao tunatazamia kuona devolution ikisonga mbele. Hiyo ni jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili ni kuhusu the current empowerment program ambayo inafanyika na viongozi wetu across the country. Deputy President aka ana carry out kitu inaitwa empowerment kwa wamama across the country. Juzi Rais Ruto amekuwa na empowerment kwa vijana kule State House. Mimi nataka niwaambie ya kwamba ndugu zangu, empowerment ile ambayo itakusustain wewe na kizazi chako ni ile permanent. Mbona Rais William Samoei Ruto badala ya kupeana vijana 10 hao kutoka sehemu fulani pikipiki, vile nasikia wenzangu wanasema hapa, mbona msisema akuja ajengee vijana hapa kiwanda ya kuchomelea hata milango ya mijengo ambayo anasifia kila siku kwamba housing levy inatumika kujenga housing units sijui 600 whatever. Siku ambayo atawajengea hapa Jacaranda kiwanda na andike vijana wakuje wachomelee hizo milango na madirisha, na vijana wengine kama mjukuu wa bunduki huwa naona anapaka rangi, apewe contract yenye hiyo building by the time inaisha, mjukuu wa bunduki au ametengeneza milioni zake 3. Hiyo ndio inaitwa the real empowerment. Empowerment ambayo mnapewa pikipiki moja, ndugu zangu, watu 20, hiyo haita kusustain. Chances are hata vijana wetu wanaweza fika mahali wauane, kwa sababu mimi nataka kutumia hii pikipiki, ama mimi siku ambayo nimeshika pikipiki niendeshe, nitasema kulinyesha, si kubeba. So vijana watakuwa jealous, wanaona watu fulani hawafai kushare hii kitu. So hiyo sio empowerment. Jambo langu la mwisho, Kenya is a sovereign state. Being a sovereign state, Kenya is governed by the rule of the law. It is so embarrassing to listen to the CS of Internal Security, Mr. Murkomen, every now and then threatening on how he's going to jail and imprison the former Deputy President, Mr. Rigathi Gachagua. Mbona usinyamaze? Huyu mtu kama anakuja, kuna vyombo za habari Kenya, kuna ofisi ya DPP na kuna DCI. Kama watapata kwamba jamaa anawajibika pengine kwenda kuchochea Wakenya ng'ambo, atafunguliwa mashtaka. Hiyo sio kazi ya mtu ambaye ana hold ofisi kama ya Kipchumba Murkomen. By mentioning the name of Rigathi Gachagua in the morning, lunchtime and in the evening, you are only making him more popular. Sasa mkimfanya kuwa popular, ndiye ataendelea kudidimisha umaarufu wenu nyinyi kama serikali. Na kama mnaona kweli alienda kudanganya mambo ya Al-Shabaab, kama mliona alienda kudanganya mambo ya firearms na biashara ambayo Rais Ruto inasemekana alifanya na Hemedti ambaye ni makamu wa rais wa Sudan, mbona asifike na mpeleke yeye kotini mseme atoe ushahidi? Lakini kuanza kutishia mtu, mimi niwaambie ya kwamba hata mtu yule ambaye anaenda kujinyonga kesho hasemangi atajinyonga. Kwa tunaamka asubuhi tunampata amehang.
Sasa wewe ukisema utamshika, utamshika, mimi najua hakuna Gachagua ambaye atashikwa, na sisemi kwamba namsupport huyo jamaa, lakini kwa sababu ni Mkenya, I'm a concerned citizen of this country. Kama mnamshika, wacha akuje, mtamshika na msomee mashtaka yake. Lakini mambo ya kusema mtamshika, Raila Amolo Odinga walikuwa wanatuambia atashikwa, atashikwa. Hakuna siku ambayo Raila aliwahi kushikwa. So any elected leader ambaye amewahi hold ofisi kubwa kama Gachagua, kama Ruto, kama Uhuru, huyo ukimshika unaleta violence katika taifa letu la Kenya. Mtafanya vijana wajitokeze mpaka atake credit aseme ana control Gen Z, yet Gen Z they are on their own. Last but not least, in 5 seconds, vijana wenzangu, it is our time. Kataa kuambiwa kwamba nyinyi ni viongozi wa kesho. Nyinyi ni viongozi wa leo. Bila vijana hata kura haitapigwa 2027. Na ndio maana mimi nawaambia chukueni viti, tusimame viti. Mimi nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency 2027, mtu apende asipende, kwa sababu najiamini, kwa sababu nimesoma, kwa sababu najua kuongea. Ama wewe vile unakuja bunge la mwananchi, hii bunge itakufikisha wapi mwisho? Utaishi hapa miaka 10 ukipiga kelele ukitaja Ruto miaka 50. Kuwa na mpango, have a plan as a youth of this great nation of Kenya. Kuwa na mpango wa kusimama kiti. Na vijana mwenzenu akisimama, shika huyo mwenzenu mkono, wacha anguke na kura fulani, lakini alisimama akawakilisha. So mimi sina mengi, nasema asante sana.
Naitwa Engineer Kevin. Sitaki niongee sana because watu wameongea. So leo nataka niongee dakika 2 peke yake. Mimi nataka niseme hivi ndugu yangu. Watu wameongea mambo ya devolution ambayo baba alipigania Kenya hii. Na mimi nataka niseme hapa Jacaranda, mimi pia nitasimama MCA. Lakini bado sina pesa kusema governor. Lakini nataka niseme hivi. Mambo ya devolution tulipigania Kenya hii, watu wengi waliumia juu ya kutafuta hizi vitu. So mtu asikuje kusema propaganda ati devolution ni mbaya, tutoe devolution. Hii kitu imeandika wananchi wengi sana. County imeandika watu wengi. Ni ile shida mnafanyanga, vile ndugu yangu alisema, mnachagua wale viongozi wabaya. Round 27 mchague wale viongozi wanaweza kuja kuwasaidia. Hii kitu bwana, county government imeandika watu wengi. Mimi nikiangalia Kisumu County, watu wengi wameandikwa ambao najua. Hapa Nairobi kuna wale wameandikwa mimi najua. Lakini wale viongozi ambao mnaweka ina lead hizi vitu, hii vitu inawekwa hizi ndio mbaya. So mimi nataka niwaambie mambo ya county government, mimi nimekubali hiyo kitu iko sawa. Ya pili, hii mambo ya CDF. Mimi kama Engineer Kevin nilisema mambo ya CDF, mimi nilikataa mbunge kwa nayo. Because wewe kama ni mwananchi wa kawaida, because kama wana campaigning mimi nikisema mbunge ni campaign nishinde na wewe ulikuwa unisupport, kama niko CDF sitakupea. Mimi nilisema hiyo mambo ya CDF ipelekwe kwa national government. Vile national government ina printigi karatasi ya KCSE na KCPE, hiyo pesa pia waweke wakati watoto wanafungua shule, wana disperse kwa shule. Wanajua watoto wako ngapi kwa hii shule hivi na hivi, wanapeleka hizo pesa, vinapeleka nini? So hiyo itakuja kusaidia. Si mambo ya kupeleka kwa pesa kwa county government, na ile pesa ambayo walipewa wameshindwa kutumika vizuri. Unanielewa? So mimi naomba Mheshimiwa Rais, hii mambo ya pesa ya CDF ukitoa kwa wabunge, peleka hiyo pesa kwa national government, kwa Ministry of Education. Ndio wapatiane hiyo pesa kwa shule. Ndio kila mtoto ambaye hawezi asome. Hiyo ndio itakuja kusaidia. Mtu ambaye ameenda shule vizuri, kichwa chake inafanya kama mimi naelewa. Si wale wakora wanakuja ongea hapa. Ya mwisho, siwezi uacha kama sijaongea kwa mkora mwingine hapa ati Gachieta. Huyo mtu sura yake inakaa kama hippopotamus. Mimi nataka niwaambie, Rigathi Gachagua tuko na information. Amefukuzwa pale USA. Hizo vitu za upuzi anaenda kuongea pale USA. Rigathi Gachagua yeye ameanza ku blackmail government ya Kenya pale USA. Tulicomplain kama government ya Kenya, tukasema Rigathi Gachagua lazima arudi hapa. Nasikia huyu mjinga wake Anta Malala alikuwa anadanganya sisi atakuja next week Wednesday. Rigathi Gachagua anaingia usiku leo.
Enda airport, tuko GSU. Tutakungoja. Na mimi nataka niambie wananchi wote wa Kenya, ikiwa kabila yote Kenya hii, hatutaki kitu ambaye inaitwa binadamu pale Rigathi Gachagua anaenda kulana pale. Kama wewe ni umbwa peke yake, umbwa peke yake ndio tunataka huko, because ndio hiyo kitu ndio sisi binadamu. Lakini ukutane na mtu ambaye uso wake inakaa kama wewe, utakula risasi. Hiyo mtu tutasika leo, akuja tuambie kesho tupeleke kotini. Kesho ni Friday. Tuna atupeleke kotini, aenda seme William Samoei Ruto, president wetu wa Kenya, aliongea na boss wa Al-Shabaab wapi? William Samoei Ruto, president wa Kenya, aliiba pesa gani ambaye alikuwa anasema kuna evidence, anaenda pale kwa Senate pale USA. Kama wakuogopa, kwa nini walikuwa wanadanganya sisi? Rigathi Gachagua anakuja next week na anakuja leo usiku. Hiyo ndege yake isiende Uganda. Hiyo ndege yake asiland pale. Nataka niambie Museveni, hiyo ndege isiland hapo Tanzania, Suluhu. Hiyo ndege isiland Tanzania. Hiyo ndege ikuje hapa. Kama mafuta imeisha, wanguka hiyo ndege huko. Hiyo ni upuzi bwana. Hii mtu ameharibu Kenya. Mimi nataka nikwambie, Rigathi Gachagua, ukiland Kenya tutakushika. Tutakushika. Hiyo ni upuzi, uende jela. Huwezi kuja kuharibu Kenya yetu. Sisi kama wananchi, mimi nataka niwaambie by the way, kuna vijana wengine wamekuja kuharibu Kenya hapa, ati serikali ni mbaya. Mimi kama engineer, mimi ni goon. Mimi kama engineer naweza kuua asubuhi. Mimi kama engineer siogopi mtu. Na mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Usione kama sisi tumenyamaza ati sisi ni wajinga. Tutakuja kudeal na nyinyi mundu kumundu. So acha nikwambie, my friend, tulia. Mimi nataka nikwambie, nyinyi kama mnafikiria tukipiga kelele tumenyamaza, tutakuja kudeal na nyinyi. So Rigathi Gachagua, tunakungoja airport, wewe kuja pole pole, usipige kelele, wengine ndani ya Land Cruiser kwa buta ama Subaru, uende pale kotini kesho Milimani, tudeal na wewe, tujue wewe ni nani. So kesho tuone ati wewe kesho unakuja kupiga kelele ati Rigathi Gachagua, tutakupiga risasi ya matako mpaka ushangae matako wewe.
Wale walichaguliwa wote walitoroka wananchi, mimi nikabaki hapa peke yangu. Na mimi naanza na kusema hivi. Tumeona kwamba maendeleo inaenda Nyanza. Leo rais alikuwa na gavana wa anaitwa Gladys Wanga. Na president amefanya vizuri sana kwa sababu kila wakati maendeleo za hizo miaka zote zilikuwa zinapanda zinaangalia huku juu. Lakini raundi hii William Samoei Ruto ameamua maendeleo ya Kenya iangalie sehemu za chini za magharibi ya Kenya. Saa zile amefanya hivyo, wameanza vita na kumpiga na kusema ati William Samoei Ruto anafanya vibaya. Wakati walikuwa wanatengeneza Thika Road, hakuna siku mtu alilalamika akisema Thika Road imetengenezwa. Wakati walikuwa wakitengeneza Mombasa Road ikipanda juu pande hii, hakuna mtu alikuwa analalamika. Wakiempower vijana huku sehemu za Kikuyu ama Kiambu ama Muthaiga, hakuna mtu amesimama na kulalamika. Lakini vijana wanapoempaiwa pale Siaya, Western, watu wanaanza kulia, wanaanza kulalamika ati sasa kuna watu wako hii Kenya, they are very special than others. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, simama na hii majamii ambaye zimedhulumiwa hizo miaka zote, kwa sababu sikizeni, mimi niwaambie ukweli. Hapo nyuma nyuma, kijana alikuwa anaamuka asubuhi na mapema, ambaye amesoma ako na degree na diplomas, amesomea maybe hata upilot, ameenda JKIA. Kufika pale JKIA kuapply kazi, anaambiwa wewe unaitwa nani? Wanyonyi. Wewe unaitwa nani? Wafula. Wewe unaitwa nani? Otieno. Wanasema sasa wewe haufai. Wakiangalia mtu kama Masai mwenye amevalia shuka, wanasema wewe enda uchunge ng'ombe. Mr. Speaker, sasa saa hii William Samoei Ruto amekuja kufanya Kenya ikuwe equal. Wewe wakiangalia pale JKIA ati wewe unaitwa Njoroge, ati unaitwa Wainaina, unapewa kipaumbele, unapewa kazi. Na huyu Wafula ama Otieno ama Masai akienda pale ati aende apply security, anapewa kazi immediately.
Ama anaambiwa enda uanze kesho kazi. Na ukienda kwa mjengo, wewe ni Wafula ama ni Masai ama ni Mturkana ama ni Msamburu, unaambiwa wewe unaweza kubeba simiti 90 kgs upeleke na 9 floor. Mimi nataka niwaambie Wakenya, mfungue akili, mkuwe werevu. Raudi William Ruto ndio mtetezi wa wanyonge na ameamua kabila ingine wale wenye wako kwa hii Kenya wanafaa kama sio wengine wenye wanajifanya special. Mimi nataka niingie hapa kwa hii mambo ya CDF. CDF ya Kenya inafaa William Samoei Ruto ndiye akae chini na Raila Amolo Odinga wagawie wa Kenya. Hawa ndio wanajua mambo na mashida ambayo Wakenya wanatembea wanapitia nayo. So saa hii mimi tena nikisimamanga hapa nasemanga Raila Amolo Odinga is right, na mtu mwenye anakuja hapa.